Refresh.
So stepping on today tupo na Nai, and ni moja kati ya watu maarufu mitandaoni. Of course alikuwa video vixen, lakini right now ana biashara zake za urembo ambazo anafanya. Wengi wamemfahamu pia baada ya kuingia katika mahusiano na Moni Centrozone. Of course ni msanii wa hip hop Bongo. So speaking of Moni, by the way, kuna interview recent hapa ambayo amefanya na aliulizwa kuhusiana na mahusiano yenu baada ya kuwa na back and forth na sintofahamu nyingi kuhusiana na what's going on kati yenu nyi wawili. Akasikika akisema kuhusu mimi na Nai ipo complicated sana, lakini tunaendelea kufanya yote ambayo tulikuwa tukifanya zamani. Sasa hii statement ya Moni imeacha maswali mengi sana kwa watu ambao walikuwa hawajaelewa. Labda wewe utusaidie kufafanua hii statement yake. What's going on?
Kiukweli mimi nachoweza kujibu kwa yale mambo ya nyuma yaliyopita alikuwa ameisha. Hope kutakuwa na vitu ambavyo haviko sawa, lakini mimi na yeye tupo kwenye relation, lakini kama kuna ugomvi basi tutakuwa huko ni mdogo mdogo, lakini sitaki kuzungumzia sana kwa sababu ni vitu vya ndani. Kama yeye kazungumza, sijui maana yake kazungumza hivyo, siwezi kujua mtu ana maana gani, lakini ukweli uko hivyo tuko yani hivyo.
Crush.
Mambo hayaeleweki. Tupo lakini hatupo kama zamani kwa sababu tunakwazana, tunafanyaje, ni vitu vya kawaida. Sina mahusiano mengine, sina.
Uzuri wote huo.
Unaweza ukawa mzuri na ukawa na misingi yako na misimamo yako. Sababu mimi hata napokuwa labda nimegombana na mpenzi wangu, siwezi kuona kwamba siko sana mpenzi wangu nianzishe mahusiano mengine, kwa sababu tulizingwana muda mrefu. Kwa hiyo hata ningekuwa nishatangaza mtu mwingine, kwa sababu watu wengi wanakuwaga hawana uvumilivu, ningefanya hivyo, lakini sina mtu wala sitarajii. Kwa hiyo kama hivi sasa hivi maybe tuko wote, Mungu akijalia inshallah, kama tutaendelea kuwa wote tutakuwa, kama itashindikana si hivyo.
By the way, tukipita-pita kwenye Instagram page yako kuna mtoto kafanana sana na wewe ambaye unapenda sana kumpost kwenye Instagram page yako. Maswali mengi ya watu ni kwamba yule mtoto ni wako au umependa tu kumweka kwa sababu mmefanana?
Naomba niliweke hili wazi. Yule mtoto niseme ni mtoto wangu, ila sijamzaa mimi. Yule ni mtoto wangu kabisa, ananiita mimi mama mdogo. Akitoka dada yangu anaitwa Warda, akitoka Warda ndo nakuja mimi Nai, ndo mama yake yule mtoto. Kwa yule mtoto ana mama yake, ana baba yake, ni mtoto wa dadangu. Lakini cha kushangaza yule mtoto umeona ishingo, sura anafanana na mimi kuliko wazazi wake. Kwa hiyo nafikiri ni damu pia, kwa sababu wale ni dada yangu kabisa toke nitoke. Kwa hiyo mimi kufanana na mtoto wake ni swala ambalo nalipenda. Au mtoto anani, yani ukimtolea mama yake babake, mtu ananipenda ni mimi. Kwa hiyo yani ni mtoto wa dadangu, ni mwanangu pia. Yeah. Ila sijamzaa mimi. Mimi sijazaa bado.
Speaking of watoto, by the way, ulishawahi ku trend wewe kuwa mjamzito, kitumbo, tukawa tunakiona, alafu sasa hivi hatuoni kitu, sio kesi. Ila labda tufahamu plan zako kama Nai za kuwa na mtoto zimekaaje? Anytime soon au bado bado kwanza?
Mimi nachoangalia ni mimi nitazaa endapo nitakuwa mimi nakuwa niko tayari, sio kwa sababu ya mwanaume. Unaweza ukazaa na mtu yoyote yule ambao una feel wewe. Kwa hiyo kama una uwezo wa kumhandle mtoto, kumlea mtoto, kutekeleza mahitaji yote, usipate shida. Ndio maana na fight. Na fight kwa sababu ya maisha yangu baadaye na familia yangu baadaye. Si fight kwa sababu nitamzaliaga fulani, hapana. Mimi mtoto atakaye kuja, nitakayezaa naye huyo huyo alopanga Mungu, it's okay. Lakini na fight kwa ajili ya familia yangu, ya mtoto wangu wa baadaye. Sijui baba wa mtoto atakuja kuwa nani.
Kwani Moni uko tayari kuzaa na wewe?
Sijui kwa sababu maana hata hizo nini mmeniambia nini hizo ameongea si kwenye interview, I don't know, sijui sana wala sitaki kuongelea sana hilo.
Yaani haujajibu swali. Hilo liloulizwa, Moni uko tayari kuzaa na wewe? Hauko tayari naye labda?
Sasa hilo swala mngemuuliza yeye, kwa sababu yeye ndo ata umeuliza kama Moni yuko tayari kuzaa na wewe. Hilo swala inabidi muulize yeye. Na
Je, wewe uko tayari kuzaa?
kuzaa ni mipango by the way. Kwa hiyo kwa sasa hivi mipango hiyo sijaikaa kuipanga. Kila kitu ni plan. Sija plan bado.
Yaani hujaplan kuzaa na Moni?
Sija plan kuzaa kwa sasa hivi. Bado kuna vitu vinani balance. Atakuwa nimuandalie mtoto mazingira mazuri. Mtoto anakuja kukuta mama kidogo hata mashallah akiumwa mtoto anampeleka hospitali. Sio unazaazaa tu.
Refresh.
Juzi bwana, issue ambayo ilikuwa na trend ilikuwa mida ya saa 6 hivi, ilikuwa ni habari za kusemekana kifo cha msanii wa Singeli Meja Kunta. Baadaye ikaja kuonekana kwamba hajafa, ni kiki tu, meneja amepoteza hivi na hivi. Mastaa wengi before waliguswa, lakini baadaye ilivyotokea hivi kila mmoja akatoa maoni yake. Kama naye labda unaweza kutoa maoni yako yote kuhusiana na hii kitu.
Kiukweli kwanza ile issue mimi nilikuwa naijua very well. Kwa hiyo nilivyoona tu mimi nikacheka. Nikaona naona watu wanaweka status, mimi nacheka nacheka. Mbona wewe unacheka nini? Naambia hivyo tu yani. Kwa hiyo mimi ningependa kushauri kwanza, sidhani kama ni kitu kizuri mtu kujizulia kifo. Ni kitendo ambacho cha kumkosea Mwenyezi Mungu. Yaani unaomba kitu fulani, unaomba kwamba yani si kitendo kizuri, atakuwa muombe Mwenyezi Mungu msamaha, pia waombe na Watanzania msamaha, kwa sababu watu wengi wametoka machozi, watu wengi wamelia, watu wengi wamehuzunika. Kwa hiyo kile kitu inaweza ikaja ikampelekea yeye, sababu nafsi za watu wengi zimesonona. Kwa hiyo inabidi amuombe Mwenyezi Mungu msamaha, pia aombe na Watanzania msamaha, maisha yaendelee hivyo.
Na kwanza usema ulijua, ulijuaje wewe? Walikuambia wenyewe au hebu tupe story kidogo.
Nilikuwa najua before, hata kabla ya nini.
Yaani wale ilikuwaje, wewe ulijuaje?
Sasa hizo si zinakuaga ni kiki, watu si wanapangwa, wanatafuta mtu wa kufanya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, I know that.
Unasikia ushawahi kufuatwa na ufanye kiki na Meja Kunta.
Yeah.
Kitu gani?
Hiyo, lakini nilikataa, I can do that, siwezi kufanya. Yeah. Nisingeweza kufanya. Yaani nafanyaje yani unaposti nini? Mtu kafa, alafu baadaye mwisho wa siku unakuja kutafutwa na mapolisi, ehe, alikufa tueleze ilikuwaje. Unamzushia mwenzako kifo. Kuna kiki za kufanya, lakini sio kiki za vitu serious, vifo. Maybe alikuwa anajaribu kupima kama yeye ni star. Sasa kashajijua yeye ni star, anafahamika. Kwa hiyo atolee ngoma mamu mke wangu sasa hivi, lete hata Hadija mke wangu tusikilize.
Refresh.